Au yeye aliyezidi bado kuishika sheria Zishika amri zako.
Shangilia tumwabudu Bwana.
Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Karibuni katika misa hii ya kufuzu graduation na ya shukrani kwa Mungu kwa sababu ya zawadi ya uhai, zawadi ya these young men and women who have undergone the rite of passage. They have the experience, they have been transformed. We thank God for providing a haven for them. Our compound, our institution has been a secure, peaceful, and they felt protected. They were taken care of by priests, men and women of this church. They had professionals who came in as facilitators, who took them through various lessons. These lessons will be like a torch that they will be using as they continue to advance in age, in stature. They grow body and soul. So our reason of being here is to thank God for the gift of life, the committee, the parents, these young men and women, thanking God for a successful program this 2025, the year 2025, praying for blessings to all the stakeholders in the program, praying for God's blessings to our young men and ladies as they continue with the education journey. The family of Mark Jagi, in a special way, have thanks for the gift of life, for the same successful rite of passage, for their son, Emmanuel Mushiri. Continue praying for his good health, that God may continue answering all our prayers, guiding us, loving us, and protecting us, plus our many other intentions. We are marking a memorial in honor of Saint Elizabeth of Hungary. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Amungamia Mungu Baba Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, Bwana utuhurumie. E Kristo, e Kristo, e Kristo, e Kristo, e Kristo, e Kristo, Kristo utuhurumie. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, Bwana utuhurumie. Utukufu na amani kwa wenye mapenzi mema. Na utukufu wako mkuu. Utukufu na amani kwa wenye mapenzi mema. Ni Yesu Kristo, Mwana wa Baba. Utukufu na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Mungu mwana wa Baba, ewe mwenye dhambi zetu tuhurumie. Utukufu na amani kwa wenye mapenzi mema. Kwa dunia dhambi za watu, ewe mwenye neema nyingi, upokee maombi yetu. Utukufu na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu, utukufu juu mbinguni kwa wenye mapenzi mema. Katika utukufu wake Mungu mmoja anaishi, utawala milele yote. Utukufu na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Tuombe. E Mungu, ulimjalia Mtakatifu Elizabeti wa Hungaria kumjua na kumheshimu Kristo katika maskini. Kwa maombezi yake utujalie na sisi kuwahudumia watu wenye dhiki na taabu kwa upendo usiokoma, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe pamoja na Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina.
Altari nyingine zikajengwa, na barabara mbele ya nyumba wakafanya sadaka za mafukizo. Vitabu vyote vya sheria vilivyopatikana vikararuliwa na kuchomwa moto. Na mtu ambaye nyumba yake kitabu cha agano kilipatikana, au aliyezidi bado kuishika sheria, alikuwa kwa amri ya mfalme. Lakini ingawa masumbuko yalikuwa mengi mno, Waisraeli wengi walikuwa imara na waaminifu bila kulegea mioyoni mwao. Wakakataa kula vyakula najisi, wakaona na afadhali kufa kuliko kuchafuka kwa vyakula, na kudharau sheria takatifu ya agano. Ghadhabu kali sana ilishuka juu ya Israeli. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Unijalie uzima, e Bwana, nami nitazishika amri zako. Unijalie uzima, e Bwana, nami nitazishika amri zako. Unijalie uzima, e Bwana, nami nitazishika amri zako. Uzima, e Bwana, nami nitazishika amri zako.
Ghadhabu imenishika sababu ya waovu wanaoiacha sheria zako. Kiitikio.
Unijalie uzima, e Bwana, nami nitazishika amri zako.
Kamba za waovu zimenifunga, lakini sikuisahau sheria yako. Kiitikio.
Unijalie uzima, e Bwana, nami nitazishika amri zako.
Uniopoe na dhuluma ya mwanadamu, nipate kuzishika amri zako. Kiitikio.
Unijalie uzima, e Bwana, nami nitazishika amri zako.
Wanaonifuata kwa njama mbaya wamenikaribia, wamejitenga mbali na sheria yako. Kiitikio.
Unijalie uzima, e Bwana, nami nitazishika amri zako.
Wokovu uko mbali na watu waovu, kwa kuwa hawazitafuti kanuni zako. Kiitikio.
Unijalie uzima, e Bwana, nami nitazishika amri zako.
Nimewaona wasioamini nikachukizwa, kwa maana hawakulitii neno lako. Kiitikio.
Unijalie uzima, e Bwana, nami nitazishika amri zako. Unijalie uzima, e Bwana.
Ulimwengu, asema Bwana. Anifuataye mimi atakuwa na nuru ya uzima.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ungependa nikufanyie nini? Bwana, nipate kuona. Yesu alipokaribia Yeriko, kulikuwa na mtu mmoja kipofu aliyekaa kando ya njia akiombaomba. Alipowasikia watu wanapita kwa wingi, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu Nazareti anapita. Akapasa sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi, unihurumie. Wale waliotangulia wakamkemea anyamaze, lakini yeye alizidi kuita, Mwana wa Daudi, unihurumie. Kisha Yesu akasimama, akaamuru aletwe kwake. Alipomkaribia, alimuuliza, ungependa nikufanyie nini? Naye akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, ona, imani yako imekuponya. Mara akaona, akamfuata akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo, walimsifu Mungu. Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristu. Mahujaji wa matumaini. So today we gather here for this graduation and thanksgiving Mass, courtesy of these young men and women who have graduated. Dear graduates, on behalf of your dear parents, we the priests, the doctors who worked on you, the Catholic Men Association, the Catholic Women Association that was organizing this function, the church leadership, the professional facilitators, the caregivers, and all our wonderful chefs. Today we come together with grateful hearts. We are thanking God for bringing you, our sons and daughters, safely through this special rite of passage. It has been a journey of learning, journey of healing, reflection, discipline, and a tremendous growth. Today is both a day of celebration and a commissioning. The word of God that you have just taken speaks to your moment. In the first reading, we hear how the Jewish people suffered under oppressive culture of King Antiochus Epiphanes, a culture that tried to erase. The culture tried to erase their identity, their values, but together they resisted. They held on to the God they believed in, their traditions, and their dignity. We are speaking to graduates today. This is your first lesson. Not every round culture deserves your attention. Not every trending behavior deserves your imitation. The psalm that we have just read also cries out, "Give me life, O Lord, and I'll do your commands." This is the prayer of a young person like you who is seeking for direction, purpose, and moral clarity. In the gospel, the blind man refused to be silenced. Even when the crowd tells him to keep quiet, he continues to cry out louder, "Jesus, Son of David, have mercy on me." And for sure he receives the healing because he refused to be guided by the crowd or the mob. As you graduate today, your future success will entirely depend on what voice you choose to listen to, God's voice or the voice of the crowd. Number two, we have a simple story. Remembering that last night we had a bonfire and we shared many things. The night the torch was passed, a father once took his son on a night walk up a small hill near their home. Halfway up, the boy began to fear the darkness and wanted to turn back. The father said, "Hold on to the torch, my son. I'll walk a few steps behind you. You're not alone." The boy protested, but the torch right only a few meters ahead. The father smiled and said, "My son, the torch is not meant to light the whole journey at once. It gives you just enough light to make the next step." And for those who have been hiking, you realize this is what happens. When they reached the top, the boy looked back and realized something powerful. He reached the summit not by seeing everything at once, but by taking faithful steps with the little light he had, one step at a time. Dear graduates, you have been given a torch through the lessons you have learned in this formation. These lessons includes peer pressure awareness, study habits, cleanliness, and etiquette, Healthy relationships, mental health, financial skills, you're going to be rich, moral values and Christian formation, dangers of drugs, radicalization, and harmful media, responsibilities, heroism, and the role of a young man or a young woman in society for that matter. These lessons are your torch today. They may not show you your entire future, but they will guide your next right step. Today we are also celebrating the memory of Saint Elizabeth of Hungary. Her example is that as we honor her, she became a queen at age 14, a widow at age 20, and was a faithful servant of the poor until her death at 24 years. She teaches all of us that responsibility is not about age. Holiness is possible even in youth. Greatness is born from service. She used her short life to lift up others, and God raised her to sainthood. You are also saint in the making. What do we take home? As you step into the new chapter of life, when peer pressure comes, choose the next right step. When relationships get complex, choose the next right step. When you face stressful moments, mental pressure, or confusion, choose the next right step. When money, internet, or the promise of quick success tempts you, remember your torch. When drugs, cultism, and harmful influences whisper loudly, remember the blind man who refused to listen to the crowd. You don't need to see your whole life today. You only need to take the next faithful step, one day at a time. And remember, you are not walking alone. Your parents, the priests, all the pastors, church leadership, the Catholic men, Catholic women associations, your instructors, doctors, caregivers, and all who invested in your growth continue to walk behind you like the father and the boy on the hill, praying, guiding, and strengthening you. We wish you blessings, and we pray that Jesus, who opened the eyes of the blind man, may keep opening your eyes and your minds to purpose, wisdom, and holy courage. May Saint Elizabeth of Hungary keep inspiring you to serve with joy. And may God give you life that you may do his commands today and always. Congratulations, dear young men and women. Walk with your torch. God will light the rest. Say many amen. Prayers of the faithful.
God our Father, the source of all good, the source of our lives, as we thank you during this Mass, as these young men and women graduate, we come before you in prayer as we raise our hearts and minds to you in thanksgiving, seeking that you continue cleansing us, grant us good hearts, wisdom, strength of body and soul. Thank you once more for the successful rite of passage that we are celebrating now. Lord, hear us.
Prayer for the parents. Our everlasting Father, we dedicate our parents in this prayer, praying that you may bless them and continue helping them to continue providing us with our needs and even offering love and care for their children. May you be with them and may you bless the work of their hands. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for the priests. Heavenly Father, we come to you this morning, thanking you for our priests. As they continue spreading your word, may you guide them and protect them from evil attacks. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for the youth. Almighty and ever-living God, we come before you dedicating all youths upon your able hands. May you continue blessing them and giving them your protection and guidance. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for our country. Dear Lord, give our country peace, love, and unity, even when our country undergoes tough times through this year. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for the Church. Lord, I come before you to say thank you for the church and give the Pope, the priests, a long and beautiful life to preach for us your word. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for the sick. Almighty ever-living Father, we come before you today as we pray for the sick who are in the hospitals, O Lord, as we pray that you may heal them through their journey of recovery, O Lord. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. All this we ask in faith through Christ, our Lord and Savior. Amen. The goodness have this bread to offer which others given, human hands have made to become the bread of life. Blessed be God forever.
God is good and God is good again. Ni wakati wa sadaka. Tuna sanduku zitakuwa hapa mbele, tutaweza kutoa sadaka zetu. Kisha wakati wa matega, sote tutajumuika pale nyuma ambao tumebeba matega, especially wazazi, then tutaweza kuzileta kwa altari. Tumsifu Yesu Kristo.
Haina shida.
May the Almighty God receive all of us and cleanse us, consecrate us for himself and for his service. May he receive the young men and women who are offering thanks to God today. May he receive the parents too, the facilitators, and all the caregivers. May he receive the members of our church and bless each one of us with our livelihood. May he expand our territories, strengthen us in faith, and keep restoring us when we lose track. Most important, grant us health of body and soul. Receive blessings of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Salini ili sadaka hii yetu ikubariki na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, pokea vipaji vyetu, vipaji vya taifa lako, na utujalie ili sisi tunaokutolea shukrani, tunaokuonyesha mapendo makuu, tukimfuata mwanao, tuimarishwe na sakramenti hii katika upendo wako kwako na kwa jirani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe kwa njia ya ushuhuda wa ajabu wa watakatifu wako unalistawisha daima kanisa kwa kulipatia nguvu mpya, na unatujalia sisi ishara ya hakika za upendo wako, lakini pia sisi twahimizwa na mfano kama wa Elizabeth of Hungary na kusaidiwa siku zote na maombezi ya watakatifu hadi mafumbo ya wokovu yatimie. Kwa hiyo, e Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe: Na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Anayekuja kwa jina lake Bwana Mungu, anayekuja jina lake Bwana Mungu. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Teni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akikitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahirisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Filipo, msaidizi wake Daudi, waklelo wote, jamaa hii iliyo hapa mbele yako, kwa njia ya kipekee hawa vijana waliopitia hii rite of passage. Wakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, kama Agnes anayelazwa kupumzika leo, na marehemu wote waliofariki dunia katika huduma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, Tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina, amina, amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani. Huku kuchanganya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tupatie uzima wa milele sisi tutakaopokea. E Bwana Yesu Kristo, huku kupokea mwili na damu yako kusiwe kwetu sababu ya hukumu na adhabu, bali kwa huruma yako kutufae sisi kwa kutulinda akili na mwili na kuwa dawa ya kutuponya. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo zitulinde hadi tufikie na kupata uzima wa milele.
Sala kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Kristu Yesu Mwokozi wangu, nasadiki uko kweli katika altari hapa, nasadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na umungu wako. Nasadiki kwani ndiwe uliyetueleza Yesu mwema na kuabudu katika hostia takatifu na kuungama ndiwe muumba wangu na Bwana wangu, na kunyenyekea na kutolea heshima na chochote changu. Bwana wangu, sistahili uingie kwangu, kwani ni mkosefu mimi, na kuomba uniondolee dhambi zangu, unitakase kabisa, unipate kukuopea kwa moyo mwema. E Mungu, umenifumba katika sakramenti ya Ekaristi kwa sababu umenipenda mno. Unipatie moyo wa kukupenda sana vile vile unavyonipenda. Amina. Ni wakati wa kupokea mwili wa Kristu, na ni Wakatoliki peke yake wanaku, na vijana ndio wanaanza.
Wanaume wote Wakatoliki.
Sala baada ya kupokea Ekaristi Takatifu. Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu inichangamshe, maji ya ubavu ya Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. E Bwana, tukiwa tumelishwa na utamu wa sakramenti ya wokovu na neno lako, tunaomba kwa unyenyekevu huruma yako, ili tukiiga mapendo yako na kufuata amri zako tupate kushiriki pia utukufu wake kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Amani na baraka za Mungu Mwenyezi, za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwashukie na kukaa nanyi daima na milele. Tudumu katika amani tukimpenda na kumtukuza Mungu. Ibada takatifu ya misa imekwisha. The MC of the remaining program. All the time.
And all the time.
God is good.
God is good.
All the time.
And all the time.
God is good, and that is his nature.
Kama umefurahia siku ya vijana, tafadhali nionyeshe kwa mkono. Tuwapigie makofi mazuri, tuwapigie makofi. Kwanza ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia siku ya leo. Ni siku ya furaha kwa vijana wetu na najua walikuwa wanaisubiria kwa hamu na gamu. Pili, tumshukuru Father wetu Father James kwa kuweza kutubariki na misa takatifu. Tumpigie makofi mazuri Father. Sitachukua muda mwingi, bali nitaenda direct kwa shughuli yetu ya leo, si ndio? Kwa sababu watoto wamemiss wazazi, wazazi wamemiss watoto, si ndio? Na lazima pia tuwapatie muda kidogo muweze kutangamana na watoto wenu. Basi nitaenda kwa haraka, nitaalika wa vijana wawili. Vijana wawili, kuna mmoja ambaye ataongea kwa niaba ya kina dada na kuna yule ambaye ataongea kwa niaba ya vijana wote, all the men. Kindly let me have the two. Tuwapigie makofi mazuri wanapokuja.
God is good.
All the time.
For the girls, our journey began on 9th November. We had a lot of fun. We've learned a lot. I would like to thank the priest, All the teachers, the matrons for taking good care of us while we were here. As we mark the end of our journey, we'd like to appreciate all who have participated. We will take what we have learned to heart and we'll apply it in our daily lives. Thank you.
Tumpigie makofi mazuri, tumpigie makofi mazuri.
Tumsifu Yesu Kristo. For the boys, we have been good and we've been having a great time having the caregivers here. And we need to thank the Father and all the people who came and our parents. We thank you and we give thanks because of giving us each and everything that you gave us, and the love, the respect. And Father, I wanted to say if we can change the name of the Rite of Passage 2025, we can say Sungu Foundation 2025. Thank you.
Come up again. Come up again. Come up again.
I was saying that if we can change the name of ROPE 2025, we can say Sungu Foundation 2025.
Haya, tumpigie makofi mazuri, tumpigie makofi. Thank you so much. Huyo ni kijana tunamuita CJ. CJ ndiye alikuwa president wa vijana. Kwa boys we had our last born. Last born ako wapi? Kindly stand, our last born. Tumpigie makofi mazuri. Last born, simama tu hapo last born. Last born ndiye alikuwa bado is the youngest, and being the youngest we gave him a responsibility of being a prefect of one of the rooms, and he did it so well. Tumpigie makofi mazuri. Thank you so much. Sitachukua muda mwingi bali nitaenda haraka haraka kwa sababu nina watu kadhaa nafaa kualika. Wa kwanza nitamwalika mwalimu kutoka Divine Mercy School. Mwalimu kutoka Divine Mercy School. A teacher from Divine Mercy School. Kama bado anajitafuta, wacha tuende kwa mtu wa pili. Kwa niaba ya wazazi nitamwalika Bwana George. George, tumpigie makofi mazuri anapokuja kuwakilisha wazazi wetu.
Hamjambo kanisa. Bwana apewe sifa. Okay, kwa niaba ya wazazi natoa shukrani kwa wazazi wote kwa vile tumekuwa pamoja na nyinyi na Father James, tunashukuru kwa kina wazee babu, Bwana Morage, Bwana Kamanja, zote tunasema asanti. Kwa kina nyanya Frinda, tunasema Florence na Sophie, tunasema asanti kwa vile mmeshughulikia hao vijana wetu. Singesahau Divine wote in jumla na wafanyikazi wote wa entire Divine Parish kwa vile mmeshughulikia hao young men and young women. Lakini siwezi nikasahau mzee wa kazi Sungu ambaye alikuwa anashughulikia hao vijana wetu, hao ni wanaume sasa. Na saidi ya wamama Frinda, sioni kabisa iko sawa. Na wazazi wote tunatoa shukran to the entire kwa vile hii process ni Mungu ameiwezesha. The process is tough kwa hawa, hata tuseme hata kwa hawa, kwa sababu akili ni ile ile tu, lakini hao vijana tuliopatiana, hao wanaume sasa, they are young. Sasa mko wanaume, si ndio? Sasa mko wa mama, si ndio? Lakini bado hii ni kupitia tu, tumepitia, ikawa tu ni shukrani kwa Mungu for the process and it was well taken. Na tunashukuru madaktari Kwa hivyo mimi sina mengi, ni kusema mkienda aume muende, mtu aende atulie kwa nyumba. Saa hii hujapewa ruhusa ya kutangatanga kwa estate. Together. Are we together? Ni uende utulie huko bado, hata unatakiwa ukae wiki zingine tatu. Hatujafanya kitu inaitwa Kikikuyu inaitwa Ithemba, si ndio? Kwa hivyo uende utulie, na sio wakati wa kuinvite marafiki kwa boma, kwa sababu mama na baba ameenda, yule anakuangalia maybe ametoka kidogo, ati ndio utashughulika kuingiza vijana kwa hiyo boma. Hiyo wazazi mkatae. Kwa hivyo acha vijana wakae kwa nyumba mpaka ile siku, maybe kama tunaweza itwa tukuja tu hapa, lakini hiyo itafanyika on individual basis, si ndio? Kwa hivyo tunashukuru na tunasema asante. Father James Bokoi, shukrani sana, tuko pamoja.
Tumpigie Bwana George makofi mazuri. Thank you so much, Bwana George. Ningependa mniruhusu kwa dakika 2 niweze kualika all the caregivers kindly, all the caregivers, all the caregivers kindly, side ya girls. Frida, Frida, kindly come. All the caregivers tukuje very fast, very fast. To save time, to save time. Tuwapigie makofi wanapokuja. Tutajiintroduce kwa kifupi kisha tuendelee na program. Just introduction very briefly.
God is good and all the time.
All the time. God is good.
My name is Peter. Nilikuwa caregiver wa the boys. Asanteni.
Tumpigie makofi.
God is good. God is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature.
Majina naitwa Michael Musyoki. Tumekuwa na Mama Boys kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Pilgrims of Hope. Kwa majina mimi naitwa Simon Bogo. Mimi ndio nilikuwa nashughulikia vijana pande ya chakula. Mkiona vile wanang'aa, wazazi mnaona vile wanang'aa. Mimi ndio nilikuwa kia najua saa hii wanakula hiki na waendea kwa soko, walikuwa wanakula vitu fresh fresh, hawakukula vitu za kukaa. So much.
Mahujaji Matumaini pamoja katika sala.
Mahujaji wa matumaini.
Naitwa Frida Indi Mutua. Nimekuwa mama wa hawa wasichana 14 kutoka tarehe 9 mpaka leo, and I'm really happy. We have had a good time, and the main thing is we used to communicate. In case of anything, communicate. We are just human beings. If there is a problem, we talk about it. And we were really, really happy and peaceful. Thank you.
Hata leo hii inafaa iwe off yake, lakini ako pamoja na sisi hapa. Si mnamuona leo hafai kukua hapa, anafaa kuwa off, lakini kwa sababu ya watoto wetu inabidi akae pamoja na sisi. Kwa hivyo namshukuru sana, hajatuachilia tangu tuanze hii mambo yetu. Ya tatu, nataka kushukuru the staff ya Divine Mercy, wapishi wale walikuwa wanafagia pale watoto wenyu wanakaa, wote wenye wanafasi hapa kwetu. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Alafu nitashukuru komiti ongozwa na Bwana Murage, chairman of the CMA, ametuongoza vyema kama komiti hii, na kweli tumefanya kazi pamoja. Sina mengi ya kusema kwa sababu ya wakati, lakini nataka kushukuru wazazi. Kama sio nyinyi basi hatungekuwa hapa, si? Mumetuletea watoto, mumetuletea vijana na pia mumetuletea wasichana. Tunawashukuru sana. Na kwa wazazi wa wasichana, I want to say thank you for trusting me also with your girls. Nimewalea vizuri hizo siku Na leo I will hand them over to you wakiwa wazima, hata wanang'aa kwa uso because nimewalisha vizuri. Hawakulala njaa hata siku moja. Ama mlilala njaa? Hamkulala njaa, sivyo? So nataka kushukuru wakina mama that come next year pia bado nawaomba refer the parents to us. Najua watoto wakifika nyumbani mtapiga story, lakini yote watawaambia, ni watoto wenyu watawaambia vile tumewalea. Tuko pamoja. So tutaita majina. Nikiita jina ya msichana wako ama mtoto wako, mama na baba kama mupo wote, mkuje mpigwe picha tunapowapatia certificate. Tutaanza na Alicia Njeri Gitau. Ama ile milioni.
God is good. God is good. Mzazi, kama unaona mtoto wako amepangwa hivi, kindly, ule wa kwanza akiondoka, kama saizi mzazi wa Angel, unafaa kuwe tayari. Mzazi wa Angel unafaa kuwe tayari. Angel akiamka tunafuatana.
The next.
Angel Kerubo.
Angela.
Angel.
Angel Kerubo.
Mike ni Brita Obonyo. Brita Obonyo. Wazazi wa Brita Obonyo
Brita, Brita.
akifuatiwa na Celine Njeri wa Weru, wazazi wakwe tayari. Followed Destiny Kola, parents wakwe tayari.
Destiny Kola.
Parents to Elizabeth Oruguru Mashau.
Yeah. Elizabeth.
Parents to Fina Wamboi Kara.
Nani?
Followed by parents of Florence Wangari, Gabriela Damaris, Grace Mumbi Muraguri, Ivory Njoki Mwangi. Parents to Ivory Njoki Mwangi. Lynthia Atieno. Maribel Mutheu Mwasa. Parents to Maribel Mutheu. Ndio anakuja. Maribel. Rita Njoki. Parents to Rita Njoki.
Tuwapigie makofi mazuri, tuwapigie makofi mazuri warembo wetu. Zamu sasa nitawaalika wanaume, wanaume wa CMA, wanaume wa CMA.
God is good and all the time. Imefika wakati wa wanaume. Kwanza Megi ameongewa, so sitarudia, lakini la muhimu, asanteni sana wazazi kwa sababu ya kutupatia watoto wenu. Unajua trust, something which is very important, and you trusted on us. We promised, the promise haungejua what will be the outcome, lakini sasa mnaona the results, si ndio? Kwanza pigieni wazazi makofi. Asanteni. Asanteni sana. Vijana, in fact, this is a lot that has got a lot of potential. You as the parents, na ni vizuri kuangalia kwa sababu we have seen a lot of discipline and a lot of cooperation. So it's good to use the talents that they have as parents. Parents, pigieni watoto wenu makofi. Asanteni sana. Hawakuja kumisbehave. Otherwise, they have been listening and we have been moving together. Now, the other thing is, parents, this is the end of the game, and the end of the game has got its own consequences. Ningependa kumadvise that they have not healed completely. The healing they have taken is about 80%. So 80%, there are some restrictions that should be undertaken. Si ati ni kwenda kucheza mpira, this is not the time. Kukimbia kimbia, this is not the time. Pahali waweza anguka, this is not the time. Mnasikia? Pahali ya kuride baiskeli, it's not the time. So ni vizuri sana kushikilia hapo. Again, we have given them the age mate ya KJSEA. KJSEA, that is Kenya Junior Secondary Examination Assessment. Are we together there?
That is the age mate we have given them. So as they move on, they will forever remember that KGC, that exam has already been done, has been done for the first time now, and they are associated to that. So asanteni sana because of that. Because of that age mate, it is just a coincidence na tumefurahi when a national exam is being done for the first time. Now, the other thing is for parents, remember we agreed that we shall be making a follow-up in April 2026. Si ni sawa? Eh? We agreed on 1st of November that we shall be making a follow-up next year. So be ready for that. We are not going to close the WhatsApp. So itaendelea ikiwa live until we complete that. So asanteni sana. Otherwise, even for the WhatsApp, I have been making the updates every day except yesterday because I knew you are coming today. Otherwise, ni vizuri sana. We adhere to that. And my thanks is that you used the WhatsApp nicely because hakuna watu waliongea language ambao sio mzuri. So me, I appreciate. I was so encouraged when I was giving all the reports. Now, the other thing is we thank our caregivers. Wamefanya kazi mzuri sana kwa sababu they have been with them all over. Not forgetting that there is the facilitators. We wish to thank the facilitators, starting with our priests. Father James is here. He has been with them. We have been having Father Mike. We have been having Father Miringo. We have been having another John Gatu from Radio Maria, and he did it well. We are thankful for that. We also had Mr. Kamaja as one of the facilitators. Na kuna mwingine nimesahau? Kuna mwingine nimesahau kwa men? Ah, yeah, Catechist Jose. Thank you very much. Amewapeleka through na tunafurahia sana. So the other one is on the side of ladies. We'd like to recognize and to appreciate the facilitators, Justina, sijui kama ako na sisi leo. Tumekuwa na Susan Nyokabi. Thank you very much. Amekuwa na sisi na amefanya a lot of input in that. Tumekuwa na Lilian from ADN Live Family Life. Thank you very much. Yeah, she has been there with our ladies. Nani mwingine nimesahau? Tumekuwa na Eh? Have you facilitated? I know you did. We had also Anita, that is Anne Wanyonyi, ambaye aliwapeleka through upishi, na hakuna kitu muhimu kama hiyo because automatically already mwishowe lazima atapika. Si ni sawa sawa? Why don't we clap our hands for those facilitators ambaye they have really fine-tuned and changed our society. Si ni sawa sawa? Otherwise, I take this moment now. We give out, we award the certificates to our young men. Otherwise, mtaitwa na so that we, because of interest of time, to wazazi mwe mnakuja immediately ukiona mwanaume wako amesimama hapa hivi, unakuja ndio tuende faster faster. Otherwise we start.
Tumsifu Yesu Kristo. Tutaita majina, majina yamepangwa alphabetically. Kwa hivyo kama mtoto wako ndio wa mwisho, wewe ndio ulimpatia jina inaanza na Z. Tutaenda mara moja. Tutaanza na Albert Muragori. Albert Muragori. Nikiita majina wazazi mnajitayarisha, mnakuja haraka haraka. Albert atafuata na Alex Odipo, alafu Alan Mwangi Njoroge. Hawa wazazi wa Odipo na Alan wakuwa tayari.
Alex Odipo. Wazazi wa Alex Odipo. Alafu Odipo atafuatwa na Alan Mwangi, alafu baadaye Alpha Adli. Hao wazazi jitayarishe tu pale wako. Let's give our mama time. Hao ni wazazi wa Alex Odipo.
Tumpigie mzazi makofi, tumpigie mzazi makofi, tumpigie mzazi makofi. Thank you so much.
Si mnaona vile amejitahidi? Kweli mtoto ni kitu ya maana. Haya, Alan Njoroge.
Tuwapigie makofi mazuri, tuwapigie makofi mazuri. Thank you so much.
Vijana mkirudi mnajua vile tulisema jana vile unakaa. Alan Njoroge afuata na Alpha Odli na Alvin Moturi Maina. Umepoa na father? No, sawa sawa. Haya, Alpha Odli, Alpha Adli, Alvin Moturi, Kironji, Alvin Mwendwa, tujitayarishe. Alvin Kironji ndiye atafuata hapo, akifuata na Alvin Mwendwa, alafu Alvin Ndegwa Karuguya. Haya, Alvin Mwendwa Kalele waingia hapo, akifuatwa na Alvin Ndegwa Karuguya. Baadaye wazazi wa Anthony Luigi Lajoro, Austin Kamande Ndiba wajitayarishe. Haya, huyo mtu mzazi hajafika, lakini sawa sawa. Wamefika wazazi eh? Sawa sawa. Haya, Anthony Luigi afuatwe na Austin Kamande. Baadaye nyuma Austin Kamande tutampata Ben Mwangi Gitimo, Benedict Tungai Nyarani, Benjamin Omondi Olang. Austin Kamande.
Mzazi wa Benedict, mzazi wa Benedict ndio huyu.
Ben Mwangi Gitimo, Ben Mwangi, Ben Mwangi, Benedict Tungai Nyarani afuatwe na Benjamin Omondi Olang na Bernard Moiga Kuria Nyarani.